Hatimaye Young Africans amepata alama moja katika kundi lake ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi baada ya michezo mitatu kupita. Mchezo wa kwanza alilazimishwa kipigo Benjamin Mkapa na Al Hilal Omdurman kutoka Sudani mabao 2-0. Mchezo wa pili dhidi ya MC Alger pia alilazimishwa pia kipigo cha mabao 2-0. Leo ni mchezo wa tatu hatimaye dhidi ya TP Mazembe akaambulia alama moja pekee ambayo imefanya na yeye aone sasa nafasi ipo ya kupigana na kupambana kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu tuzungumze naye hapa Katalambula Yusufu kwa hiki ambacho tumekiona, lakini kabla hatujatia neno na kuzungumza chochote kile, wacha nikupe pia taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Katalambula Yusuf, mambo vipi?
Safi, nipo poa.
Uko vizuri? Mambo yanakwenda poa eh?
Namshukuru Mungu.
Umewashuhudia wananchi wamepata alama moja.
Yes.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani na hii alama moja kwao inaongeza nini?
Yeah. Kiujumla ulikuwa ni mchezo wa mbinu sana, mbinu za makocha wote wawili kwa maana Ramovic kwa upande wa Young Africans, lakini Ndiaye kwa upande wa TP Mazembe.
Okay. Yes. Yeah.
Lakini nilichokinoti katika huu mchezo, nilikuwa namuona kocha TP Mazembe ameonyesha ukomavu wake katika michuano ya CAF Champions League.
Yeah.
Kumbuka ya kwamba huyu alishawahi kuchukua kombe la CAF Champions League msimu wa mwaka 2009 2010 kama kumbukumbu zangu zipo vizuri.
Yes. Yes.
Nilichokinoti kwake amekuwa akibadilika kuendana na kile ambacho kinatokea. Umeona hata mfungaji wa goli hakuanza, lakini alivyoingia tu haikumchukua hata dakika 5 akaweza kupachika goli.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anaangalia ni wapi ambapo walikuwa na fail Young Africans, naye akawa anafanya kile ambacho kinaweza kuwa bora upande wake. Na ukiangalia hata wakati Young Africans anasawazisha goli, wao TP Mazembe walikuwa katika tunasema kwamba una manage time, kwa maana unalinda muda, mnapiga pasi fupi fupi, labda mkiona mpira mnaweza mkautoa watu wakarusha na kadhalika, lakini walidelay kidogo, Young Africans wakaonyesha ukomavu wao wakaweza kupata goli.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kimbinu sana, na ndio maana tumeweza kuona wameweza kwenda sare. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa ni mchezo tu wa kimbinu ambao kwangu mimi nimeona wote wamepossess mpira na kile ambacho kimetokea wote walideserve kupata alama moja, kwa sababu kuna muda tuliona Young Africans walikuwa na delay kwenye kufanya maamuzi, lakini pia hata wao TP Mazembe kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yakifanyika. Nimeona Zemanga Soze mara nyingi sana amekuwa yeye ndo mtu pekee ambaye alikuwa akidrive mbele, lakini wengine kama Traore na nane walikuwa wanaona kabisa wana delay na mpira wakiamini kwamba tayari mpira umeisha, mwisho wa siku wameweza kutoa sare.
Ndio. Kwa jinsi ambavyo sasa Young Africans leo wamecheza mbali na kupata matokeo, unaona timu inacheza kwa sababu kulikuwa pia na malalamiko, watu wanasema timu inafungwa, lakini tushazoea Yanga hii hata ikifungwa huwa inacheza. Unaona mpira kwamba tumefungwa, lakini mpira tumecheza. Kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona kwenye klabu ya Yanga labda kwenye dakika 90 dhidi ya Mazembe?
Kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi mtazamo wangu sijaona mabadiliko yoyote kwenye kikosi cha leo ambacho wamecheza Young Africans.
Yes. Okay.
Walivyocheza dhidi ya Al Hilal, walivyocheza dhidi ya MC Alger na walivyocheza leo ni the same, ni kitu kimoja tu, yani ni sawa tu.
Okay.
Yani kama labda mwanzo alikuwa Bakari, sasa hivi amekuja Beka, Abdalla na Dula.
Beka.
Hakuna kitu ambacho kimebadilika, na ndio maana umeona hata mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa bado kulikuwa na ugumu upande wao. Lakini kitu pekee ambacho nimekiona walau wamejaribu kukizuia, ingawa sio kubadilika kimfumo, katika ile mipira ya transition. Umeona magoli ambayo wamefungwa dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, lakini pia MC Alger uliona goli la pili jinsi ambavyo wamefungwa.
Yes. Dhidi pia SMR, yes.
Leo hii kuna moja ambayo ilitokea kama ile, lakini Ibrahim Bacca alikuwa vizuri akaweza kuzuia hatari isitokee. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona kitu ambacho kimebadilika, labda tusubirie tuone mechi zijazo, kwa sababu kocha yote akiingia kwenye timu huwa ana mifumo yake ambayo anaingiza, na hiyo mifumo haiwi tu kama chai na sukari, yani utie sukari tu koroge imekolea.
Yes.
Hapana, itamhitaji muda, lakini pia itamhitaji wachezaji ambao anawahitaji, na hii haitokei kwake tu.
Yes.
Tunaona hata Manchester United Amorim ni kocha bora sana kutoka Sporting CP, lakini tangu ametua Manchester United amestruggle kupata matokeo.
Okay.
Amefungwa dhidi ya Nottingham Forest, amefungwa dhidi ya Arsenal the Gunners, lakini pia tumeona baadhi ya game ambazo amepata changamoto katika michuano ya Europa League.
Okay. Yeah.
Lakini pia hata kule ambapo ameondoka Sporting CP, tangu yeye aondoke pia Sporting CP nao wanapoteza mechi zao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukimuingiza mwalimu mpya tena katikati ya msimu lazima ukubaliane na kile ambacho kinatokea. Naamini sasa hivi anachokifanya Ramovic, anaingiza mifumo yake, lakini anasimama sana kwenye objective, kwa maana tupate matokeo. Ndio hivyo, mwisho wa siku matokeo yanakuja ya sare, matokeo mengine yanakuja kufungwa ingawa sio mazuri, lakini pia matokeo ya ushindi tumeona dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kwangu mimi bado sijaona mabadiliko, ingawa pia naamini pengine labda akipata dirisha la usajili ama akipata dirisha la usajili la kuja dogo ili hapa kesho tu hapo ama kesho kutwa likifunguliwa, maingizo ambayo yeye ataingiza kama atasikilizwa, pengine labda tunaweza tukaona mabadiliko, lakini kile ambacho nimekiona leo sijaona tofauti na kile ambacho kimetokea kwenye michezo miwili iliyopita.
Yeah. Ndio. Na kwa kumalizia Katalambula Yusufu, jinsi ambavyo wamecheza Young Africans na kupata hii sare, wewe unaiona Young Africans ikifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwa hivi ambavyo wameanza msimu uliopita Young Africans, ikumbukwe mechi tatu za mwanzo walivuna alama 2.
Yes. Yes.
Kilichobadilika msimu huu, mechi tatu za mwanzo wamevuna alama 1. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Na msimu uliopita walipata sare kwenye hizo alama 2 za point 3. Walipata sare na Al Ahly, lakini pia walipata sare na Medeama. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Wakapata alama 2 kwenye mechi tatu. Msimu huu mechi tatu alama 1. Je, kuna taswira yoyote na matumaini yoyote kwa wananchi? Lakini pia ukitazama hata goli ambalo limefungwa, jinsi ambavyo limetengenezwa, ni watu wale ambao mwalimu aliweka nje. Goli limeanzia kwenye miguu ya Chama, unaelewa vizuri eh?
Yep. Yes. Sahihi.
Alafu Dube yeye ndio akaja kufanya finishing.
Yeah, ukiangalia mpaka hivi sasa kundi hakuna ambaye ana 100% ya kufuzu kwenye lile kundi na hakuna ambaye ana 100% ya kutoenda hatua inayofuata kwenye lile kundi.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia anayeongoza ana pointi 6, ana mchezo mkononi ambaye ni Al Hilal.
Yes.
Anayefuata MC Alger ana pointi 4, ana mchezo mkononi na anayefuata hapo ana pointi 2 ambaye ni TP Mazembe.
Yes.
Wa mwisho ni Young Africans mwenye pointi 1 na anadaiwa magoli 3.
Yeah.
Young Africans angepata pointi 3 angekuwa na matumaini makubwa sana ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu ana mechi mbili za nyumbani ambazo kuna home advantage, ingawaje pia alipoteza na Al Hilal, lakini sio rahisi kupoteza, kuendelea kupoteza.
Yes.
Lakini pia kupata pointi 1 hii anaingia kwenye tukiwaki. Ujue kuna asilimia kubwa kufuzu, kuna tukiwaki, alafu kuna muomba Mungu lolote litokee.
Yes. Ndio.
Young Africans sasa hivi upo kwenye tukiwaki. Na tukiwaki kwa maana tukishinda, wakifungwa, wakifungwa tukishinda.
Wakifungwa. Yes.
Young Africans naamini anaweza akaomba sare kwenye mchezo wa Al Hilal dhidi ya MC Alger. Kama akitoa sare, Al Hilal atakuwa na pointi 7, MC Alger atakuwa na pointi 5.
Ndio.
Wakati huo yeye atakuwa na pointi 1, Mazembe atakuwa na pointi 2. Ana mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Kama akimfunga anakuwa na pointi 4. Wakati huo tena mechi ya MC Alger na Al Hilal huenda akamwombea labda mtu ambaye pengine labda mwenye 7 ashinde awe na 10, ili yeye ili huyu ambaye mwenye pointi 4 yeye wakati huo anakuwa na pointi ngapi? 4. Wanakuwa wanafanya nini? Wanalingana.
Wanataa, yes.
Wakishalingana inabidi tena yeye amfunge Al Hilal, alafu mechi ya mwisho waangalie ile head to head kama ilivyokuwa kati yao dhidi ya Shabab Riyadh, yes, Belouizdad.
Shabab Riyadh Belouizdad.
Yeah. Kwa hiyo Young Africans bado nafasi anayo kwa mahesabu, ingawaje pia anahitaji kubadilika.
Yes.
Kama ataendelea kucheza hivi, mimi simuoni Young Africans akienda hatua ya robo finali. Lakini kama atabadilika na wapinzani ambao wanacheza nao wakawa wana shock, maana lazima pia uangalie hao wapinzani.
Yes.
Ikitokea Al Hilal akashinda kwake, anakuwa na pointi 9, alafu MC Alger akashinda kwake kwenye 4, ukiongeza naye anakuwa na pointi 7, bado Young Africans anakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo Young Africans atakuwa alipofikia sasa hivi kwa pointi yake moja, lazima awaombee mabalaa wale wawili, kama atatoa sare ama asiwe na mwendelezo mzuri, alafu yeye sasa abadilike ashinde. Lakini grupu bado lipo wazi, hata Al Hilal inaweza ikatokea naye asifuzu akabaki na pointi zake hizo hizo 6.
Sawa, Al Hilal huenda asifuzu akabaki na bonde zake 6. Amemaliza Yusuf Katalambula. Jina langu naitwa Cisco J. Itoshe kusema waila lika ma salam. Kweli.